Soko Simu 2000, biashara zinazopatikana matunda, mboga mboga za jumla na rejareja. Kuna matikiti, kuna maembe na mananasi. Tunawakaribisha sana tena sana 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 wafanyabiashara pamoja na wateja. Kwanza kabisa tunashukuru, napenda kuishukuru manispaa ya Ubungo kutujengea banda kama hili au mabanda kama yanayoonekana hapa, kwa sababu mwanzo tulikuwa nakaa chini, sasa hivi tumepata mabanda, tuko humu ndani.
Si tunashukuru serikali kututafutia eneo hili. Tunashukuru hata hivyo serikali kwa kututambua sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwa kutupatia sehemu hii, japo tunajipatia riziki yetu kidogo. Jambo langu tunaomba serikali izidi kututangazia soko letu, tuwe na wateja wengi.
Tuko hapa kwa kipindi cha mwaka mzima na miezi kadhaa sasa toka tumekuja hapa mwaka jana. Kwa kweli tangu tumefika hapa Mawasiliano, hali ya hewa ya kibiashara kwetu ni nzuri. Tumefika hapa Mawasiliano tukitokea katika soko la Tandale, biashara kwa kweli zimeonekana kuwa ni nzuri na ni bora bora sana. Tunapenda kuwakaribisha wanunuzi, wateja wa maeneo mbalimbali ambao walikuwa hawatambui kwamba biashara ya mahindi mabichi kwa sasa inapatikana wapi, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wanakwenda Tandale na wakawa wanakosa huduma hiyo. Kwa sasa tunawakaribisha katika eneo la Mawasiliano Simu 2000. Eneo letu ni zuri la kufanyia biashara na ni eneo linalofikika kwa wepesi kwa sababu tuna stendi za mabasi ambazo yanatoka maeneo tofauti. Hapa ni kama kituo. Sisi kwenye mahindi mabichi, kwa sababu ni kitengo kimoja tu na ni soko moja tu katika jiji zima la Dar es Salaam linalouza bidhaa hii, ndio maana wateja wetu tunaona wanakuja kutoka maeneo yote.
Soko letu la Mawasiliano ni soko kubwa, limegawanyika katika sehemu mbili. Imegawanyika katika sehemu ya mitumba na vyombo vya nyumbani au domestic, alafu imegawanyika katika sehemu ya pili ya biashara ya mazao kwa maana ya jumla na rejareja. Kama ulivyopita mtangazaji, umejionea mwenyewe, kuna watu wa magenge na kuna watu wa jumla, kuna watu wa mahindi, kuna watu wa matikiti, kuna watu wa mananasi, kuna watu wa maembe. Lakini bado mikakati yetu kama viongozi wa soko tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba bidhaa zote za mazao shamba kwa maana ya vyakula zinapatikana hapa. Kwa hiyo tunategemea sana kupata ushirikiano na halmashauri yetu ya Ubungo ili soko hili liwe soko kubwa kabisa la jumla na rejareja, kwa sababu ukiangalia miundombinu yetu hapa katika maana ya barabara, katika maana ya stendi, panaingilika na kutoka kirahisi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuunganika na Dar es Salaam nzima kupitia stendi yetu ile ya daladala pamoja na miundombinu ilivyokaa hapa. Vile vile tumezungukwa na vyuo na maeneo mahoteli mengi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi tukishirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba soko hili linakuwa kwa kiasi kikubwa, katika mantiki ya kwamba tunaliinua soko hili, tunaliboost soko hili na lenyewe linakuwa kubwa. Nina uhakika soko hili baada ya mwaka mmoja litakuwa kubwa sana, kwa sababu mikakati ni mizuri. Kama hii moja hapo tunaolifanya na lenyewe ni mkakati kutangaza soko. Kwa hiyo na hakika baada ya muda mfupi litakuwa soko zuri kubwa na litakuwa kitega uchumi kikubwa sana na cha uhakika cha halmashauri ya Ubungo. Ukiangalia miundombinu na mazingira yote itakuwa ni soko namba 1. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mungu twende kama tunavyopanga mikakati yetu, Mungu atatusaidia.
Kituo cha Simu 2000 kilianzishwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2014 kwa lengo la kutoa huduma kwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2015 lilianzishwa soko mwezi Mei mwaka 2015 kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali pia kwa wananchi wa kata hizi za Sinza, lakini pia watakao kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo tunalo soko hapa linalotoa huduma mbalimbali ambalo kimsingi manispaa hiki ni kitega uchumi chake kwa maana ya kukusanya mapato. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuleta bidhaa zao katika soko hili, wakijua kwamba hapa ni sehemu potential sana, ambapo hapa wateja wanatoka maeneo mbalimbali wanaoshuka kwenye kituo cha daladala wanaweza kujipatia huduma katika kituo chetu hiki na upande huu wa pili wa soko. Kwa hiyo kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa sokoni. Mojawapo zinazopatikana hapa kuna nguo, kuna vyombo, Kuna nafaka, kuna matunda ya aina mbalimbali yanayoshushwa kutoka maeneo mbalimbali. Lakini pia hapa kuna mahindi mabichi yanayoshushwa hapa tu, hakuna sehemu nyingine yoyote. Mahindi yote yanapatikana hapa, yale mahindi mabichi ya kuchoma. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam ambao pengine kwa fahamu nini kinachoendelea hapa, kuwa kuna biashara kwa maana ya soko lipo na huduma hizo zinapatikana hapa. Lakini pia ili kuweza kuboresha mapato ya halmashauri katika soko letu hili la Simu 2000, moja ya kitu muhimu ambacho tumejipanga kufanya kama halmashauri ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na gulio litakalo linafanyika kila Ijumaa ya wiki. Hii itasaidia kwanza kulitangaza soko, lakini pili kuongeza mapato ya halmashauri, na hivyo pia uwepo wa watu watakapokuwa wengi itachangiza wafanyabiashara kuweza kuinua kipato chao kupitia wateja mbalimbali watakaopita kununua bidhaa hapa. Lakini mkakati wa pili uliopo ni kufanya maonyesho, yani exhibitions, ambayo hii tunategemea kuifanya kuanzia mwezi Februari mwaka 2021, ambapo tutaalika wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa zao hapa, lakini pia kuuza, lakini pia kujitafutia fursa za uwekezaji katika eneo hili. Hivyo wanachukua fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara ama wadau mbalimbali kuweza kuja kujionea fursa na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana katika eneo hili la soko letu la Simu 2000. Lakini pia hatuna soko hili tu hapa, tunayo masoko mengine. Kuna soko la Shekilango ambapo pale kunapatikana bidhaa mbalimbali ikiwepo kuku zinachinjwa pale, mtu anaweza kujipatia kitoweo pale. Lakini pia kuna soko letu la Mbezi shule pale limeanzishwa, halina muda mrefu sana, tuko kwenye maboresho. Lakini pia pale kuna bidhaa mbalimbali zinapatikana pale. Pia wafanyabiashara ambao wako tayari kushusha bidhaa za jumla katika maeneo hayo wanakaribishwa, kwa sababu maeneo yapo. Cha msingi mtu azingatie sheria na taratibu za manispaa na hasa kulipa ushuru wa halmashauri ambao ni muhimu sana kwa ajili ya kuendeleza haya masoko, lakini pia kuyatunza na kuyafanyia matengenezo pale inapoonekana yanahitajika. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara hasa wakulima kutoka maeneo mbalimbali ya mashamba ambao pengine wana bidhaa zao au mazao waliolima wanatafuta masoko. Basi soko la Simu 2000, soko la Mbezi, soko la Shekilango ni sehemu mwafaka ya kuweza kuleta bidhaa zao au mizigo yao, na vile vile wakafanya biashara bila usumbufu wa aina yoyote. Nachukua fursa hii kuwakaribisha, na vile vile tunalo soko dogo linaloanzishwa pale pembezoni mwa stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Bado pale kuna nafasi ambayo naamini kabisa kwa wale wenye kuona fursa wanakaribishwa kufika pale na kuweza kuona kama wanaweza kufanya chochote pale kwa ajili ya maendeleo ya manispaa yetu ya Ubungo. Asanteni sana.